Ndugu zangu, kazi ya kufundisha ni ngumu, na hasa kufundisha mambo ya hiari. Unajua kuna vitu nafundisha huku nachapa watoto, walimu wanafundisha huku wanachapa bakora, kama uelewi wanakufukuza, wanasema kamuite mzazi wako. Lakini hapa mara ngapi unaweza kuambia washirika, wewe unielewi, kamuite baba yako, babake wenyewe haamini. Wangapi nimewambia mkaite baba zenu au mama zenu? Hii ni kazi nzito, unawafundisha watu kwa hiari yao. Yaani unajitahidi uwape tabia ya uungu kwa hiari yao, sio kwa viboko, sio kwa kuwatisha. Ndio maana Paulo anatumia neno anasema, na hasa wajitabishao. Kwa nini wanajitabisha? Hawachoki kufundisha, hawakati tamaa. Aidha wamejaa watu kanisani au wako watu wachache. Aidha wamekuja watoaji au wamekuja ambao sio watoaji. Aidha wamekuja wanayepokea au wasiopokea. Wanajitahidi kuendelea kufundisha. Biblia inasema watu hao wanafanya kazi za kujitaabisha ili mtu aelewe, afahamu, ajue kwamba hii ndio njia inapaswa kuiendea. Na mwalimu wa namna hiyo, mchungaji wa namna hiyo, nabii, mtume, kiongozi anapaswa kuwa mvumilivu. Na ndio maana anasema wanajitaabisha. Anafundisha Jumapili hii, anafundisha Jumapili ijayo, mwaka huu, mwaka ujao, miaka 10 ijayo. Watu ndio hao. Anasema ukiwa na watu wa namna hiyo wanaojitolea kufundisha watu, si kwa kupata umaarufu au kutafuta kiki, wanafundisha watu maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha ya utauwa, maisha ya uadilifu. Wanafundisha watu maisha hayo. Maandiko yanasema hao wanastahili heshima maradufu. Wewe kama ni mke, mume wako anajitahidi kukufundisha, muheshimu maradufu. Wewe kama ni mume na mke wako anajaribu kukupa maelekezo, tufanye hivi, kwa sababu kufundishwa sio lazima akwambie moja jumlisha moja jibu mbili. Na kama anakuambia mume wangu nyumba igeukie hivi, isigeukie huko, hayo ni mafundisho pia. Kama anakuambia tusifanye kwa mtindo huu, tufanye kwa mtindo huu, na kile kitu anachokwambia ukikifanya kinakuwa kizuri, hayo ni mafundisho. Kama mume wangu usifanye hivi, fanya hivi. Huyo mtu usimtreat hivyo, usiende kumfokea ingawa unamdai, usiende kugomba naye ingawa unamdai. Mke anakuambia hivyo, usimwambie mke unaniambia nini wewe? Wewe unajua uchungu wa jasho la hela. Msikilize, anakufundisha usifungwe, lakini pia anakufundisha usidundwe, kwa sababu unaweza kuna kumdai mtu mbabe anakuvunja meno yote. Sasa mkaka anakuambia ukienda pale nenda kwa ustaarabu, usiende pale na macho umefumu, utakung'utwa. Au na begi tu, mimi naenda, unarudi mimi umevimba hivi. Watu wanajitaabisha kukuelekeza tufanye hili kwanza. Hayo ni mafundisho. Ujisikie kusuhuzika mkeo anapokushauri, leo usile hichi, kula hichi, leo usivae nguo hii, vaa nguo hii. Mimi ndo naipenda. Wewe nini? Wewe nini? Kwani mmeoa wake kwa ajili gani? Wawapikie tu. Si wawashike hata masikio, msikosee. Nanyi wanawake pia tunawashika masikio, msikosee. Tukikuona mdomo mwingi tutakwambia punguza mdomo. Mdomo mwingi maneno kama kiriko. Punguza maneno, acha ujinga. Maneno mengi ya nini? Wanaume wote hawapendi wanawake wanaongea ongea sana. Jifunze kutuliza mdomo wako. Sisi hatupendi kusikia maneno sana. Unajua sisi tuna temper. Sisi ni watawala. Ndio Mungu ametupa. Kwa Mungu alishinda mimi nizaliwe mtoto wa kike, au sio ingekuwaje? Hakushindwa. Lakini Mungu mwenyewe anatoa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ujitambue kwamba baba, mama, Mungu amewakeni pamoja, kila mtu mwalimu kwa mwenzie. Alafu unaongeza heshima. Yaani kama ulikuwa unajua sasa tatizo la ndoa nyingi huwa wanaheshimiana kabla hawajajuana. Na ndio najua hiyo ndio inapokuwa. Yaani kwenye uchumba wanaheshimiana, mwanamume anajitahidi hata akila mahindi anapiga mswaki. Ngoja aoe. Ngoja aoe. Meno ya njano. Mtu anambia basi siku upige mswaki. Mswaki nini bwana? Maisha tu.
Wewe vipi? Heshima inashuka. Amwite na mume wangu baba fulani, amwite na mke wangu mama fulani, mama Josh, mama Timu, mama Abia, mama Ezekia. Yaani unashangaa viheshima vinashuka vinashuka mpaka ndoa inakuwa nomo. Ndio maana watu wanaachana. Usiishi hivyo. Mheshimu mmeo, mheshimu mkeo. Anastahili heshima, kakusaidia na watoto, kakuzalisha. Kwa nini unamdharau huyo mwanamume na kukupiga mimba? Halo. Heshimu watu. Piga makofi huyu. Heshimu watu. Wanastahili kuheshimiwa. Leo hii matatizo makubwa kwenye ndoa nyingi, nawaambieni, heshima imepotea. Watu wanaishi kwa mazoea. Tena wengine walishaachana siku nyingi na Mungu anajua walishaachana, lakini sasa naona bado wapo. Moyo wa mke umeshuka sana, moyo wa mume umeshuka sana. Kwa hiyo siku hizi wanaume na wanawake wanajifurahisha kwa kuangalia wanawake wengine. Hawa ndio wale wale tu. Sisi wote hatuna uzuri wa kiasi hicho. Ndio maana Petro akasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3 alipomponya kilema akasema hatukumponya kwa nguvu yetu. Si kwamba ni wazuri kiasi hicho, lakini tunatofautiana. Yaani kama mimi ni tofauti na mume wako wewe. Wako ni mbaya sana, mimi nina nafuu. Sasa jitahidi upate nafuu na wewe kwa kumuombea, kumtia moyo na kumvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia umheshimu. Wapendwa, tatizo la heshima limeleta shida nyingi. Tatizo la kutokuheshimiana hata sehemu ya kazi, sehemu ya familia. Leo watu wengi kwenye familia tunagombana kwa sababu ya madharau, au nasema uongo. Yaani hatuheshimiani kwenye koo humu, ni matatizo. Hamna ukoo wote usiokuwa na magomvi. Huku Afrika, si yuko Ulaya, maana Ulaya ukiwa na mke wako na mtoto mmoja ndio mmemaliza. Huku ni ndugu wengi wengi. Yaani ni matatizo. Kwa nini ongea na dada? Aniheshimu. Kwa nini ongea na kaka? Aniheshimu kabisa. Ananiona, ananipita ati, ananipandisha, ananishusha, anaangalia juu mpaka chini. Jamani, macho si tabia yake kuangalia juu mpaka chini. Kukushusha, kupandisha yeye na kupandisha ngazi na kukushusha kweli. Lakini najua mnayajua macho kukupandisha na kukushusha, hayo macho yenyewe mnayajua. Sasa ukiyaona unajua macho haya sio ya heri. Tatizo la heshima ni kubwa sana. Kubwa sana. Hata watoto wenyewe wanapunguza heshima kwa wazazi wao. Na hasa wakishaanza kujitegemea. Mimi sitapunguza heshima kwa mama yangu wala kwa mama mkwe. Sitapunguza heshima. Tunaheshimiana. Mazoea ni mabaya. Zamani hata hapa kuna watu ambao walikuwa na heshima kubwa mno. Wanavyozidi kuendelea, wanavyotuzoea, madharau yanaanza. Usipoheshimu watu, kanuni ilivyo, wewe pia utaheshimiwa. Jizoeze kuheshimu watu. Utakapoheshimu watu, Mungu atawainua watu pia wakuheshimu.